130 huko bo amesema is mourning a brother.
Bondo. Bull.
Baba is not just a friend. Baba is his brother, au sio? Mimi nataka kuambia wananchi wale ambao wanalia mambo ya kura, wachaneni na watu wa IEBC au ni wenye wanakaa kwa hoteli wanalishwa na pesa zetu, wanatuletea digits za uongo, wanatuletea propaganda, propaganda kama Pastor Laya, Pastor Ole Kasongo. Musisikize shenzi kama hizo, au sio? Vijana, najua mass registration bado, au sio? Wakati mass registration itatoka nje, muone Langata 1 kwenye amevaa sare za vita, sare ya kuchange Langata, mutajua sasa muda imefika, au sio?
Yes. The last one down.
Mutajua muda imefika.
The last one down.
Tunasikia William Samoei Ruto anasema ati yule ambaye alikuwa anaweza kucompete na yeye ameenda. Namwambia William Samoei Ruto, kuna yule anaitwa Jalas, anaitwa Langata 1 is more. This person is more than a passionate. Mimi sasa ni yule mubaya. Baba alikuwa anatafuta peace. Mimi sitatafuta peace. Mimi nitatafuta power na war. Mimi nitatafuta power na war, na Jalas ajiandae.
Yes.
Naambia Jalas, hizo mambo zenyu zenye mnapanga huko na Eric Omondi.
Eric Omondi.
Nasikia unaambia Eric Omondi aende nini Embakasi East kwa sababu kuna mtoto anakusumbua akili. Kuna mtoto mwenye ako na akili kubwa. Kuna mtoto mwenye ako na maono. Anaitwa Langata 1. Huyu mtoto utamnunua my friend. Huyu mtoto anakuja kuchange Langata kwa sababu hapo ndo mali kingpin wanatokea.
Yes.
Na after Langata niko sure nitakuwa kingpin ya Wajaluo. Si ni miaka 10 peke yake? Si ni miaka 10 peke yake?
After Babu. After Babu. After Babu. After Babu.
Si mumesema babu si Mjaluo?
After Babu.
Mukasema babu hatoki Siaya.
Yes.
Mimi mwenyewe miaka 10 ni kidogo. Nikishamaliza pale Langata na kuwa kingpin ya Wajaluo. I want to tell Mr. William Samoei Ruto, me I don't fear tear gas. Me I don't fear tear gas. Me what I fear in this nation is losing a battle over change, au sio? Mimi nawaambia Wakenya tukae na hiyo moyo. Wakenya tukae na hiyo moyo. Raila Amolo Odinga was a man who never lose. Why should I lose? Naambia Mr. Oburu, kama sahi naona kama wewe ni acting, nataka before nichukue the oath of being kingpin ya Wajaluo, maandamano ya kwanza nataka ukuwe juu ya gari na uonyeshe maelekeo, au sio? I want to tell the Kenyans that we know that there are puppets ambao wanaarrangiwa, ambao mmoja wao ni Matiang'i. Matiang'i ananusa huku na ananusa huku, ni kama fisi. Namwambia Matiang'i, wewe utapasuka mara mbili mwezio. Kuna wengine there are puppets ambao wanatengenezwa. Kuna ndugu yangu mimi nampenda sana, lakini nasikia fununu kwa babu, wewe pia ushaanza kwenda kwa hii mchezo ya pesa. Na kuonea 18. Na kuonea 18 ndugu yangu. Ndio maana hata mimi sasa itabidi sasa nisimame juu nianze kung'ang'ania mambo ya kingpin. Juu sasa tunaona hii Kenya, if you are a threat to a nation, if you are a person who talks about the truth, ati unaingizwa kwa jikoni unanunuliwa. My friend, pesa haiwezi kutusaidia. Pesa haiwezi kutusaidia. Babu Owino, kama unatetea wananchi, tetea wananchi. Kwanza Babu Owino bado sijasikia akizungumzia hii mambo ya cybercrime. Nyinyi mnafurahishwa na hii mambo ya cybercrime? Ndio maana mimi nimesema na tena naambia William Samoei Ruto, mimi hatuweke hiyo mambo ya cybercrime. I will break the law. I will protect the law. Sasa mimi sijui utanishikia wapi ndugu yangu. I will break and I will protect. I will not fear. I want to tell people of this nation, it is not time for being afraid. Hizi mambo za digit mingi, sijui milioni 10, milioni nini. My friend, I want to tell you, musiogope. Wakileta Venezuela, sisi pia inabidi tunajipanga mzuri. Langata One hapa niko na wale ambao wamefanya kompyuta na niko tayari kutoa bilioni 50 kuensure Ole Kasongo ameenda nyumbani.
One down. Langata one. Langata one.
Hiyo sitakuwa nimeajiri hao vijana wa Langata. Sitakuwa nimeajiri hao vijana wa Langata.
Yes.
Vijana wetu wanasoma hapa kompyuta alafu unatuletea watu wa Venezuela.
Order, order, order. Order, order.
Vijana wetu wanasoma hapa mambo za computer science, courses kubwa kubwa, alafu mnatuletea watu wa Venezuela. I'm ready to donate 50 billion kuensure wakirig tuna rig, wakiswear tuna swear. Na sisi tukiona ukiswear Kasarani, itabidi sasa twende tukutangulie tufike pale Atalanta, au sio? Tunataka crowd kubwa, we want mabadiliko. Namaliza nikisema hivi. Jana niliongea na mtoto wetu ambaye ananimentor, anaitwa Winnie Odinga, akaniambia kijana shujaa, wakikunyima ODM tafuta hata party kidogo usimame nayo. Nataka kuuliza huyu youth leader, utakubali ninyang'anywe ODM? Sasa hii mambo nimemaliza uzuri, yeye pia ni wakari. Mungu awabariki.
Asante. Do not want to emphasize more na the speaker mwenye ametoka. Actually Wagai ameongea chenye nilikuwa nataka kumcorrect. Respect women. But in as much as pia unajaribu kucriticize, disagree on policies and ideas. Sio ati utoe matusi. Again also Wagai, ningetaka kuomba in a very humble way kwamba at the end of the day wanasiasa tutawaongelelea. Sababu hao ndo wanatumesa hapa. Most of them hao ndo wanatumesa. So in a humble way hapo tutawaongelelea. Tutacorrect hao wanasiasa because they are the decision makers kwa hii parliament. You can imagine kwamba Kindiki went there and represent Kenya mzima. He's a mwanasiasa, he's a politician. We will disagree with him on that. Kwamba ameenda ameagree with a dictator mwenye hatupendi chenye anafanya Tanzania. And please, wale watu wanasemanga wazungu ndo wanatukosea, kuanzia leo mfunge mdomo. Ni sisi wenyewe tunajikosea. Samia Suluhu si mzungu. Umeona mzungu pale? Samia Suluhu si mzungu. Yeye ndo amemisbehave Tanzania. So at the end of the day, wrong policies zinafanywa na sisi wa Afrika wenyewe. Wazungu wako sawa Europe. Wewe ni wapi ushaiona wazungu wana demonstrate hivi na kiongozi amekatilia? Hata Trump wakati wa Joe Biden alikatilia kiti. But at the end of the day alitolewa, na hata akitolewa njia kama hii yenye watu wameenda hivi akajiapisha. So Waafrika wenyewe ndo tunajikosea. And coming to it kwamba we are saying kwamba Ruto must go, and I'll say this reality. If the opposition does not organize itself, to be sincere, hiyo itabaki ndoto. My friend, the best way is kujiorganize. And I'm praying kwamba opposition watajipanga. Kina Gachagua, kina Kalonzo, kina Natembeya, all of them will organize themselves. We are hoping watajipanga, watuletee mtu mwenye ana make sense. 2027 tuseme must go kwa debe, si kwa mdomo. And the young people wenye wanataka Langata One, I'm happy we have a Langata One hapa. My friend, the young people who want to buy, we are trying to urge you this. My friend, leadership is not all about age. It's about ideas. It is the kind of thinking you have. Burkina, huyu mtu wa Burkina Faso huyu is a young person. But ukienda hapo kando Senegal, kuna an equally young person who is doing opposite. Opposite. So ideas are critical. Great ideas are critical. That is what I'm trying to say. So at the end of the day, even as we champion must go, come up with the right idea. And opposition, bring us one person. Asanteni sana.
Asante sana. Please keep aside.